Koo za Gabra na Borana katika sehemu ya kaskazini mashariki mwa nchi zimethibitisha kuwa hawapikiki chungu kimoja.
And I've said once again that cattle rustling is no longer a cultural practice. It is a robbery with violence. And therefore, for those ones who are involved in cattle rustling, we shall have to deal with them as robbers with violence.
We will protect ourselves. We will arm our people and we will recover our animals and we will protect our life.
Hisia za mwakilishi wa wanawake wa Marsabit Rehema Dida zimeshuhudiwa huko Marsabit Kaskazini kabla ya mamlaka kutoka kitengo cha doria ya mpaka kuingilia kati na kuwakamata washukiwa wanne pamoja na kupata bunduki ya aina ya AK47, risasi kadhaa na zaidi kukamata gari moja la serikali ya kaunti ya Marsabit inayoaminika kutumika katika kusambaza zana za vita kwa vijana wa eneo hilo.
There are cells here that are emerging. There are terror cells. They want to arm them so that when it comes to the year 2022, they can have to push their agenda using firearms. That one we know.
Maoni mseto yameibuka kuhusu ushiriki wa serikali ya kaunti ya Marsabit baada ya mwanachama wa bunge la kaunti Halkano Konsa kutoweka pindi tu alipotambuliwa kama mhusika katika kutekeleza vita hivyo vya kijamii.
In fact, I'm trying to ask him to report to the nearest police station in the next 6 hours, because that vehicle that fled is considered and believed to have been with ammunition that he was supplying in this region. It's an MCA within the county government. So I want to believe that the county government must be knowing what is happening.
Kuwepo kwa vita vya kijamii si madhila tosha, bali ukiukaji wa sheria katika eneo hilo ni wa hali ya juu zaidi.
Also, we have another challenge here of drug trafficking from Ethiopia. This is the route that they use. We have drug trafficking that we are dealing with, it's a menace. We also have human trafficking that are coming all the way from Eritrea and Ethiopia. And these are the activities that are funding terror gangs in this region.
Washukiwa wanne waliokamatwa sasa wamesafirishwa hadi jijini Nairobi ili kufunguliwa mashtaka. Ben Kerera, K24, Wikendi.